Taarifa hii ni ya kusikitisha ambapo familia moja iliyoko Kabarnet, Kaunti ya Baringo inatafuta majibu kuhusu kifo cha ghafla cha binti yao Brigid Kelunyo Sanaipei mwenye umri wa miaka 23 ambaye alikufa katika mazingira yasiyojulikana nchini Ireland. Sanaipei alikuwa akifanya kazi ya muuguzi wa muda na mwanafunzi. Brigid aliondoka nchini mwaka jana mwezi wa Julai, na kulingana na mamake Sarah Kandie, alipokea simu kutoka kwa binti yake akisema kuwa alikuwa hatarini baada ya mchumba wake Mkenya kumtishia. Juhudi zake za kutafuta msaada kutoka kwa jamaa na mamlaka za nchi za nje hazikufaulu na baadaye akaripotiwa amefariki.
Watu wameongea sana on social media. I have even seen like too many forums in the Facebook, in the Twitters, in the Instagrams confirming about suicide. I'm just here to demystify, saying that we've not received any information concerning suicide. We are still waiting for the authorities to release the results. We will be traveling to Ireland to get the information. Once we arrive in Ireland, we shall give you the feedback about this thing. Please allow us to
She told me, "No, Mama, it is not money. I'm stressed. My guy locked me inside the house." Na alikuwa amenitishia maisha, akanishikia kisu mara mbili. But mama kama hakunitunga jana, sidhani kama atanitunga leo. So from there, I don't know what happened until her death.
We are seeking the government kama wanaweza ingililia, tujue tu ukweli what really happened, tujue the real thing. At least unajua, ukijua ukweli hata roho yako itatulia.